Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, hapo unaona nini? Hii ni Al-Hikma Foundation. Hii inakupa funzo kwamba leo kipindi chetu cha DAA'WA MTAA KWA MTAA kimeweza kufikia Tanzania, jiji la Dar es Salaam, hapa Temeke, kwenye mateke na mikeke. Ukifanya mchezo utapigwa mateke. Ndugu mtazamaji, kipindi ni kile kile ukipendacho, DAA'WA MTAA KWA MTAA, na kwa sababu tunawasikiliza nyinyi watazamaji wetu na wafuatiliaji wa kipindi chetu, ndo kwa maana leo tumeamua kutoa kipindi hichi tukiwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, Temeke. Ikiwa swali letu la leo ni kuwa, je, mtu akifunga funga yake humalizika kabla alfajiri ama baada ya alfajiri? Ikiwa umefunga, je, funga yako inamalizika baada ya alfajiri ama kabla ya alfajiri? Huenda wewe labda jibu unalijua au huenda hulijui, au wataka kujua ni kitu gani, jawabu sahihi ni lipi. Kwa hiyo naomba shirikiana na mimi mtangazaji wako umpendaye, naye si mwingine Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda muite Abu Abdul Kafi. Tuone tutakaowauliza vipi watajibu na tujue jawabu sahihi ni gani. Nidhamu yetu ni ile ile, anayepata amepata na anayekosa amepata. Anayepata atapata zawadi na anayekosa hatutamkejeli, hatutamkebehi, bali tutampatia elimu ya bure, na isitoshe tutampatia pia zawadi ya kushirikiana na sisi, kwa sababu sisi ni wakarimu. Wote wanaoshirikiana na sisi tunaonyoshea mkono na kuweza kuwapatia zawadi zetu. Tuweni pamoja tujue, je, watu wa Temeke hapa Dar es Salaam Tanzania wataweza kutujibu au tutawapatia sisi jawabu sahihi na zawadi ya kushirikiana na sisi. Shukran sana wa barakallahu fikum, nifuatilieni. Kaka, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Kwema.
Ujambo?
Sijambo.
Mzima kabisa?
Ya, ni mzima.
Waonaje Ramadhani, muendelea vizuri?
Alhamdulillah.
Mimi bwana naitwa Muhammad Bahero Muhammad, na tuko na kipindi chetu kinachoitwa DAA'WA MTAA KWA MTAA. Kipindi hichi unaulizwa swali moja tu, ukijibu unajinyakulia futari yako, yani zawadi. Na ukikosa jibu tunakuelimisha bure na tunakupatia pia zawadi ya kushirikiana na sisi. Je, uko tayari?
Ya, nipo tayari.
Kipindi hichi kinarushwa kwa chaneli yetu inayoitwa Muhammad Bahero Online TV, inapatikana YouTube. Naomba kwanza mueleze mtazamaji unaitwa nani na hapa tuko jiji lipi, mtaa upi?
Naitwa Razak Muhidini. Hapa
Jiji gani tuko hapa?
Dar es Salaam.
Mtaa upi?
Mtaa wa Vetenari.
Mtaa?
Vetenari.
Naomba tuzongee kidogo huku kwa kivuli. Mtaa wa Vetenari. Sasa bwana Razak, swali letu ni hili. Naomba ulisikie kwa makini kabisa. Tunauliza, je, funga ya Ramadhani mtu ikiwa amefunga inamalizika funga yake kabla ya alfajiri ama baada ya alfajiri?
Yaani funga ya Ramadhani mtu akiwa amefunga. Mwisho wa funga yake.
Yani kumalizika kufuturu kwake ni kabla ya alfajiri ama baada ya alfajiri?
Kabla.
Kabla ya alfajiri.
Yeah.
Una uhakika
Yeah.
kabisa?
Ndio.
Hebu rudia tena kunijibu mtazamo.
Funga alfajiri.
Funga hii, funga ya Ramadhani, mtu ikiwa amefunga funga yake humalizika kabla alfajiri ama baada ya alfajiri?
Baada alfajiri.
Baada ya alfajiri.
Ni saa 12.
Mashaallah. Humalizika saa ngapi?
Humalizika yani kuwa kwa mawingu mekundu magharibi.
Kwa mawingu mekundu magharibi. Sasa ni baada alfajiri ama kabla alfajiri?
Baada alfajiri.
Baada alfajiri.
Baada alfajiri kupita.
Mashaallah. Sasa ndugu yangu bwana, umesema unaitwa nani?
Naitwa Razak.
Razak. Bwana ndugu yangu, mimi naweza sema kidogo umekosea. Sasa wakubali nikuelimishe.
Yani elimisha.
Bwana, jawabu ilikuwa useme kwamba funga ya mtu humalizika baada ya kuzama jua, si baada ya alfajiri wala kabla ya alfajiri, ni kuzama kwa jua tu ndo funga ishamalizika, yuafuturu mtu.
Ah.
Yaani bimaana ikiadhiniwa jioni na jua lijazama ufai kufungua, na ikiwa haijaadhiniwa jua limezama wafaa ufungue. Kwa hiyo funga inamalizika tu ya mtu kwa kuzama kwa jua. Umekumbuka?
Ya, nimekumbuka.
Umeelimika?
Yeah.
Sasa bwana, ndugu yangu, kakangu, kwa kuwa umeshirikiana na sisi, mimi naomba nikupatie zawadi. Kwanza zawadi ndio hii. Hii ni nini kakangu? Hii ulioshikilia ni nini?
Ni bahasha.
Bahasha siku zote ukiona huwa inakupatia uelewa gani yani? Unaelewa nini ukiona bahasha?
Kuna uwezekano wa kuwa na kadi au pesa au kadi ya mwaliko labda au kadi ya pesa, yaani chochote, lakini
Kadi ya matanga ama ya nini? Mwaliko. Hebu msomee mtazamaji hapa juu kumeandikwa nini?
Muhammad Bahero Television.
Mashaallah. Hebu sasa naomba uchungulie hapo ndani kuna zawadi gani, alafu mueleze mtazamaji ni zawadi gani tumekupa.
Pesa
Pesa ngapi basi?
ni 2000.
2000. Naona umetoa meno. Umefurahi?
Kufurahi lazima.
Kipi kikufurahisha? Ni elimu tuliokupa ama bahasha uliopewa?
Kwanza nimefurahi, unajua ni kwenye mwezi wa Ramadhani kama huu kuhojiwa kama hivi mambo ya Kiislamu ni inapendeza zaidi.
Mashaallah.
Licha ya hela, hii hela so furaha sana.
Kwa hiyo elimu uliopata ndio imekufurahisha na pia kushirikiana na sisi.
Elimu nayo pia.
Unamwambia nini Muhammad Bahero Online TV muhusika? Unamwambia kitu gani?
Kwanza namshukuru. Alafu isitoshe jambo jema kutoa elimu mbele za kwa Waislamu wenzake. Maana hata vitabu navyo vinasema hivyo. Aongeze, yani anajitahidi kwa kweli, ajitahidi. Kama kuna sehemu ambazo hajafikia afike. Mwenyezi Mungu amwezeshe pia.
Amin, amin. Huyu ni kaka yetu, ndugu yetu, ikiwa yeye ndo mtu wa kwanza aliyetufungulia kipindi chetu. Swali ni lile lile. Je, mtu akifunga anamaliza funga yake na saumu yake baada ya alfajiri ama kabla ya alfajiri? Twende kwa mtu wa pili tuone atatupatia jawabu lipi. Tunakushukuru sana kaka yetu, Mungu akubariki na akutakabalie saumu yako. Shukran. Kwanza naomba mueleze mtazamaji unaitwa nani?
Naitwa Jabiri Juma.
Jabir Juma.
Naam.
Na hapa tuko jiji lipi hili?
Hapa tuko maeneo ya veterinari
Maeneo ni mtaa huo, veterinari ni mtaa, jiji ni gani?
Dar es Salaam Temeke.
Dar es Salaam, Temeke. Mashaallah. Swali letu linasema hivi. Je, mtu akifunga funga yake ile inamalizika kabla ya alfajiri ama baada ya alfajiri?
Mtu akifunga
Funga yake humalizika kabla ya alfajiri ama baada ya alfajiri?
kabla alfajiri.
Kabla ya alfajiri. Una uhakika ama umebahatisha tu?
Nimebahatisha tu.
Umebahatisha? Hebu bahatisha tena, labda uende ukapata.
Hebu niulize tena wa.
Je, funga ya mtu humalizika kabla ya alfajiri ama baada ya alfajiri?
Kabla alfajiri wa.
Bado msimamo wako ni ule ule.
Ni ule ule.
Mimi nasema basi umekosa, samahani sana.
Hamna tabu.
Je, mtu akifunga funga yake humalizika kabla alfajiri ama baada ya alfajiri?
Mtu akifunga,
Funga yake huisha baada ya alfajiri ama kabla alfajiri?
hebu rudia tena bwana.
Je, mtu ikiwa amefunga saumu, funga yake ile yamalizika kabla alfajiri ama yamalizika baada ya alfajiri? Ndugu yangu pale amesema kabla alfajiri. Je, wewe?
Funga yake sitakuwa inaendelea tu au
Ndo, lakini kila kitu kina mwisho wake kumalizika. Sasa hii funga yake inamalizika saa ngapi? Kabla alfajiri ama baada alfajiri?
baada ya alfajiri?
Baada alfajiri. Ndugu yangu amesema kabla alfajiri, wewe umesema baada alfajiri. Sawa, naomba nisubirie, wacha tumfuate huyu watatu. Je, wewe kakangu unawafikiana na yupi katika hawa wawili au una jawabu tofauti na wao?
Hebu rudia swali kwa nisikize vizuri.
Swali linasema, je, Funga ya mtu humalizika kabla alfajiri ama baada ya alfajiri?
Funga malizika kabla ya alfajiri.
Kwa hiyo umekubaliana na huyo mwenzako hapo kipembeni, kwa sababu yuko karibu yako.
Hamna. Yaani sasa jibu lako bwana ilikuwa najua sahihi.
Mashallah. Sasa bwana, mimi mtaniwia radhi kusema kuwa nyote mmekosa. Yule aliyesema baada alfajiri ni wewe, si ndio? Na yule aliyesema kabla alfajiri ni nyinyi wawili. Sasa bwana, jawabu sahihi ilikuwa iwe hivi: funga, mtu akifunga umalizika kwa kuzama kwa jua. Jua likizama tu ndo mtu yatafuta maji ya kunywa anywe, yatafuta tende ale, funga yake imemalizika, si ndio hivyo? Ama ilikuwa umesahau?
Hapo sawa sahihi. Sababu kama yani swali lako nafanana mtu akikuuliza labda mayai mawili huiva kwa dakika ngapi, swali lako ndio ipo sahihi.
Jibu langu ni sahihi, umeelewa?
Jibu lako ipo sahihi. Yaani baada ya kuzama jua ndio funga na ndio kwa
Baada ya kuzama jua ndo funga aisha.
ipo sahihi.
Lakini sasa nikasema wacha niwaulize kidogo kwa kukanganya kanganya la mtego mtego.
Ipo sahihi.
Sasa mimi nahisi mumekosea na jawabu sahihi ni kuzama kwa jua. Sawa? Mimi sasa naomba nipeane zawadi. Hii zawadi yangu sasa nitampatia nani? Maanake swali lilikuwa la yule kaka yetu pale. Sasa sijui mwaniruhusu nimpatie yeye, alafu yeye ataangalia atawaganyia au atawarusha. Sawa?
Sasa hivi ruksa.
Ruhusa.
Ruksa.
Sasa kakangu, mimi nakupatia zawadi hii ya kushirikiana na sisi, lakini jawabu ushalifahamu vizuri.
Naam. Nishafahamu tayari. Vizuri kabisa.
Ilikuwa rahisi gumu?
Ilikuwa rahisi, sema kidogo umechanganya changanya kidogo, lakini ilikuwa rahisi kabisa.
Ah, mashallah. Basi siku nyingine chunga usichanganyike tena.
Hamna taabu shehe wangu.
Sawa. Bahasha yangu ndo hii.
Naam.
Kwanza ukiona bahasha unahisi nini?
Basha waweza kuwa kuna ujumbe ndani au kuna kitu kingine mzuri.
Ujumbe mzuri mbaya? Sawa. Hebu naomba msomee mtazamaji hapa juu kumeandikwa nini?
Hapa Muhammad Bahid Television.
Bahero Television.
Bahid Television.
Mashallah. Hebu sasa naomba utizame ndani kuna nini, umweleze mtazamaji tumekuwekea nini. Labda tumekupatia bahasha iko kavu, haina kitu.
Bahasha ndani ina hela kidogo.
Ha?
Ina hela bahasha ndani.
Ni kitu kizito ama chepesi?
Kizito sana.
Mashallah.
Naam.
Umefurahia?
Sana sana kabisa.
Itatosha kufungulia mwadhini?
Inatosha kabisa hii.
Ha?
Inatosha kabisa bila wasiwasi.
Unatoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV?
Mimi nashukuru kwa kipindi chao kizuri sana. Waendelee kama hivi kutupa hamasa, wanatufundisha wengine tusiojua kama hivi. Basi naomba Mungu awajalie waendelee kufanya vizuri kama hivi. Kipindi kiendelee kuruka hewani.
Aya. Mashallah, shukran sana. Naomba mwambie mtazamaji tafadhali asikose kusubscribe katika channel yetu Muhammad Bahero Online TV.
Naomba mtazamaji asikose kusubscribe
Kusubscribe.
katika
Katika channel yetu Muhammad Bahero Online TV.
chaneli yetu ya Muhammad Bahero Online TV.
Sawa, shukran sana. Mimi nimefurahika kwa kushirikiana na mimi, na Mungu awabariki nyote na watakabalie funga yenu. Shukran sana. Poa kakangu. Swali linasema hivi, uko tayari?
Niko tayari.
Je, funga ya mtu humalizika kabla alfajiri ama baada ya alfajiri?
Hebu uliza tena swali lako sio?
Yaani kwa umefunga, ile funga yako inaisha kabla alfajiri ama inaisha baada ya alfajiri?
Kabla alfajiri.
Kabla alfajiri.
Yeah.
Una uhakika?
Yeah, nasimamia hiyo.
Je, funga ya mtu humalizika kabla ya alfajiri ama baada ya alfajiri?
Baada ya alfajiri inamalizika.
Huyu ndugu yako amesema kabla alfajiri, na wewe unasema, kwa hiyo ampinga,
Baada ya alfajiri. Baada ya alfajiri.
ndio inaisha.
Ehe.
Sasa bwana, mimi hebu naomba nije hapa katikati. Wewe umefunga? Wewe umefunga?
Umetega ndio. Ehe.
Na wewe umefunga?
Yeah, ni
Hivi nyinyi mnafuturu kabla alfajiri ama mnafuturu baada ya alfajiri?
Magharibi, nafikiri magharibi.
Ehe, tunafuturu baada ya kuzama jua. Yaani funga ya mtu inamalizika tu pale jua lishazama. Inaanza pale alfajiri imeingia. Jua likizama tu funga ya mtu ishafanyaje? Shamalizika. Kwa hiyo kakangu bwana, niwe radhi kusema umekosea kabla alfajiri na wewe umekosea baada ya alfajiri.
Alfajiri.
Sasa mimi naomba niwapatie zawadi ya kushirikiana na sisi. Mwanzo nimewapatia elimu ya bure.
Sawa.
Naomba ukamate hii bahasha. Naomba msome mtazamaji hapo juu ya bahasha kumeandikwa kitu gani?
Muhammad.
Kumeandikwa kitu gani?
Muhammad.
Muhammad nani?
Bahero.
Bahero halafu? Ha?
Muhammad Bahero Television.
Macho yako makali ndugu yangu, uko mbali lakini wasoma fast hata kumliko hivyo. Sawa, hebu naomba uchungulie hapo ndani umweleze mtazamaji tumekupatia zawadi gani.
Hali ya pesa.
Pesa ngapi basi? Ama ogopa ukiwaambia utakunyakura.
Hapana.
Aha, zawadi gani, pesa ngapi?
Shilingi 2000.
2000. Sasa wewe umekosa umepata 2000. Hebu fikiria ingekuwa umepata jibu ungepata pesa ngapi?
Sikufahamu, sijajua kwa sababu mpaka kitu upate ndo.
Sasa ikiwa mtu amekosa amepata 2000. Hebu fikiria aliyekosa ni 2000. Aliyepata angepata ngapi?
Kwa kukadiria sijafahamu vizuri.
Usikadirie tu, sema nyingi zaidi ya 2000. Angepata ngapi?
Nyingi zaidi ya hii.
Kabisa. Natoa wazo gani, neno gani la shukrani?
Kama kipindi hichi kipo Ramadhani basi kifanyike mara kwa mara, yaani isiwe Ramadhani tu.
Yaani kiendelea hata baada ya Ramadhani.
Hata ile baada ya Ramadhani maswali yawe tofauti tofauti. Sasa kama swali tuliuliza hapa ni swali la Ramadhani. Ina maana kuna mwingine alikuwa hajui, kwa asiyejua amejua. Kwa hiyo ina maana kwamba yakiendelea maswali tofauti tofauti na baada ya Ramadhani wengine watajifunza, kwa sababu kuna wengine madrasa hawajapitia, hawajapata kupata elimu hata kama ni ndogo lakini hawajapata kabisa. Kwa hiyo wengine sasa wapata, na wengine sasa elimu wajifunza kwenye mitandao. Wakisikia shehe fulani kasema kitu fulani ndo wanafuata huko huko. Ehe, ndio hivyo.
Sawa, shukran sana kwa maoni yako na mawazo yako mazuri kabisa, na tunakuahidi Mungu akipenda tutafanyia kazi wazo lako. Sawa bana? Shukran sana, nimefurahi kwa kushirikiana na mimi, muniwe radhi kwa kuwachelewesha na shughuli zenu. Shukran, mnaweza enda. Swali letu linasema hivi kakangu Muhammad Ramadhan. Je, funga ya mtu akifunga ile funga yake humalizika kabla alfajiri ama baada ya alfajiri?
Baada ya alfajiri.
Muhammad Ramadhan, umelifahamu swali vizuri? Je, funga ya mtu humalizika kabla alfajiri ama baada ya alfajiri?
Hiyo itakuwa ni baada ya alfajiri.
Baada ya alfajiri. Una uhakika?
Na uhakika.
Sasa bwana kakangu Muhammad Ramadhan, mimi naomba uniruhusu nikusaidie.
Haya, mnisaidie.
Bwana, wewe waswali alfajiri?
Ndio.
Ikimalizika ile alfajiri, wafuturu ama wafunga, waendelee kufunga?
Naendelee kufunga.
Sasa mbona umesema funga imalizika baada ya alfajiri? Maana si unaendelea kufunga?
Sababu nimefunga sasa, si nimemaliza kunani kusali alfajiri. Lazima nifunge baada, yani hapo simaliza. Baadaye sasa si ndo nitafuturu baada ya saa,
Hiyo itakuwa baadaye, itakuwa ni baada ya alfajiri ama itakuwa ni baada ya alasiri sasa?
baada ya alasiri.
Si baada ya alfajiri. Kwa hiyo umekosa umepata.
Nimekosa.
Wanafunga humalizika baada ya kuzama kwa jua. Hilo ndo jawabu sahihi. Jua likizama tu funga ya mtu ishakuisha. Sawa utafuturu, sawa haufuturu, lakini funga yako tayari, ibada ya funga tayari ushamaliza. Maadamu jua limefanyaje?
Nimezama.
Limezama. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa hiyo ni elimu ya bure tumekupa. Ndio ilikuwa wajua, sema tumekukumbusha. Sawa?
Sawa sawa.
Sasa mimi naomba ndugu yangu Muhammad Ramadhan tukupe zawadi ya kushirikiana na sisi. Uko tayari kuipokea?
Sawa. Niko tayari.
Naomba ukamate ibasha. Sasa hebu kwanza msomee mtazamaji hapa juu ya barua kumeandikwa nini?
Au barua ifike. Juu hapa.
Imeandikwa kitu gani?
MB
MBTV. Chini imeandikwa nini chini yake?
MBTV
Huo mstari wa katikati.
Muhammad
Muhammad Bahero
Bahero
Television.
Television.
Sasa naomba uchungulie hapo ndani kuna nini, alafu mueleze mtazamaji ni zawadi gani tumekupa.
Zawadi mlionipa ni 2000.
2000.
Ndio.
Waionaje, yatosha kufungulia mwadhini?
Yatosha hii.
Vizuri.
Vizuri kabisa.
Ulitarajia ukifika katika mti huu na mgogo huu wa stima utaipata hiyo 2000?
Nilikuwa sikutegemea.
Kwa hiyo Mungu amekutoa huko kote ili uje upate riziki yako hapa 2000.
Naona.
Si ndio? Sasa watoa neno gani la shukrani kwa Muhammad Bahero Online TV?
Namshukuru sana Allah. Nimetembea nimepata riziki ya kuweza kunifuturisha saumu yangu niliyoifunga.
Na Muhammad Bahero unamwambia neno gani la wazo lolote shukrani kwa kipindi hichi?
Yaani shukrani yake aendeleze kipindi hiki. Ili watu wengi tufahamu. Sababu kama mimi nilikuwa sikufahamu somo inaisha baada ya alasiri au
Baada ya kuzama jua.
baada ya kuzama jua. Hilo nilikuwa sijui, lakini leo ndo nimejua.
Lakini kile kutokea Ramadhani ianze ilikuwa hafunga.
Mimi nafunga.
Na wafungua futuru yani. Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Muhammad Ramadhan. Huyu ni kaka yetu, ameshirikiana na sisi, na nikisema kwamba ni mtu wa mwisho mwenye kutufungia kipindi chetu, na hapa ndiyo hitimisho letu, itakuwa sijakosea. Alhamdulillah. Swali ni lile lile. Je, funga ya Ramadhani humalizika? Funga ya mtu humalizika kabla alfajiri ama baada alfajiri? Alhamdulillah, ndugu yetu Muhammad Ramadhan amejitahidi kujibu, lakini mwisho tumemweleza jawabu sahihi ni lipi. Tunawashukuru nyote kuweza kushirikiana na sisi na kuweza kuangalia kipindi chetu hadi tamati. Tunasema Mungu awabariki na watakabalie somo yenu na wasalishie kufanya mengi mazuri yenye kuwafurahisha duniani na akhirani. Mimi ni yule yule mwendeshaji kipindi wako mpendwa, naye si mwingine ni Muhammad Bahero Muhammad. Ukipenda unaweza muita Abu Abdul Kafi. Tukiwa tuko Tanzania, jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Temeke. Ukisema utaita pia vetenari itakuwa haujakosea. Hapa nipo kikomoni, ninachokisema ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.